Naitwa Sonia Magogo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, nakiwakilisha chama cha wananchi CUF. Naangalia Icon TV. Hakika penye nia pana njia.
Kupitia mitandao ya kijamii ambayo inakurushia matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa Mwanza. Leo tunajadiliana na katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF, Maalim Seif Sharif Hamad, ambaye pia amepata kuhudumu katika nafasi tofauti tofauti wakati wa serikali ya marehemu Mzee Aboud Jumbe. Maalim Seif Sharif Hamad alihudumu katika Wizara ya Elimu, lakini pia katika serikali ya Ali Hassan Mwinyi, Maalim Seif Sharif Hamad mwaka mmoja wa Mzee Mwinyi ndani ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar alihudumu kama waziri kiongozi katika serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Maalim Seif Sharif Hamad akachomoza tena katika serikali ya awamu ya pili ya Mzee ya Amani Karume wakati anakwenda katika awamu ya pili akiongoza kwa nafasi ya makamu wa kwanza wa rais kwa muda wa miaka 5, na kwa sasa anabaki na nafasi yake ya katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF. Huyu ndiyo Maalim Seif kwa muktasari kabisa, ambaye leo atajadiliana na waandishi wa habari wa magazeti, televisheni, redio pamoja na mitandao ya kijamii, na atakayeongoza majadiliano haya naitwa Doto Bulendu, na kukaribisha sana Maalim Seif, karibu sana Mwanza.
Asante sana.
Habari ya Zanzibar?
Njema.
Mpo salama?
Yuko salama mpaka sasa hivi.
Na tunakushukuru umefika salama, karibu sana.
Asante sana.
Na tuanze moja kwa moja Maalim Seif, tuanze na ya CUF. Miaka yote CUF toka imeasisiwa nimekuwa nawasikia mnahubiri kitu kimoja kinaitwa utajirisho. Ni itikadi nadhani. Hebu tusaidie, huwa mnamaanisha nini kwenye utajirisho? Mnatajirisha kuhusu nini?
Asante sana. Kwanza kabisa kwa nafasi hii kuwashukuru muhimu tujadiliane. Naamini mijadala ni muhimu sana, kwa sababu katika mijadala ndipo wanapopata mawazo ya watu mbalimbali, lakini vile vile unawezesha wananchi kujua mawazo, fikra zilizopo, ukweli, propaganda, na wenyewe kuweza kuchuja mambo yalivyo. Kwa hivyo napongeze kwa kuweza kuandaa vipindi kama hivi na kuwakaribisha watu mbalimbali. Lakini la pili, naomba kidogo nifanye masahihisho katika maelezo yako. Nilihudumu katika serikali ya Umoja wa Kitaifa, sio iliyoongozwa na Amani Karume, lakini iliongozwa na Dr. Ali Mohamed Shein. Dr. Karume yeye ndio na mimi tuzungumza tukaleta maridhiano ya Zanzibar. Kwa hivyo baada ya hapo ndio kaja serikali ya Umoja wa Kitaifa baada ya uchaguzi wa 2015. Nikija kwenye suala lako la utajirisho, niseme vile vile kwamba sasa hivi CUF mwanzo tulipoanza tumeanza na utajirisho, lakini sasa hivi sisi ni wanachama wa chama cha Liberal International. Kwa hivyo ukweli sasa hivi hata katiba badala ya kusema kwamba itikadi yetu ni utajirisho, itikadi yetu ni liberalism sasa hivi. Lakini msingi wa kuja na itikadi hiyo ya utajirisho, utajirisho maana yake ni kwamba tunataka tujenge taifa ambalo kwanza kila Mtanzania atakuwa na haki sawa na mwenzake, atakuwa na fursa sawa na mwenzake. Hiyo haina maana kwamba watu wote watalingana kiuchumi, lakini vile itategemea mazingira, itategemea juhudi za mtu vile vile. Na katika utajirisho tunasema unajenga taifa ni kama vile unajenga nyumba. Unapojenga nyumba, methali unatumia matofali. Kwa hivyo una need au unahitaji tofali iliyo imara kabisa ili nyumba yako imara.
Na kwa hivyo ili ujenge taifa imara unahitaji familia ziwe imara, kwa maana kwamba kiuchumi wako imara, kielimu wako imara, vile vile katika kupata huduma mbalimbali wako imara. Tunaamini kwamba ukipata familia ziko imara, basi utakuta katika jamii ya kijiji pale unakuwa na jamii iko imara na ni rahisi kujiletea maendeleo. Vile vile unakuta katika kata itakuwa ni hivyo hivyo, au katika wilaya mpaka kwenye mkoa. Kwa hivyo hiyo hasa ndio ilikuwa concept ya utajirisho.
Na mmeifanyia maboresho kidogo, ambayo tofauti yake ni nini kati ya ilivyokuwa
Ndio. Tofauti kubwa iliyopo sasa hivi ni kwamba kwa sababu sasa hivi ni wanachama wa chama cha kimataifa, basi tunasimama kwenye misingi ya liberalism ambayo inalinda sana uhuru wa mtu. Mtu mwenyewe uhuru kabisa na utumie uhuru wake alimradi havunji sheria za nchi. Watu wako huru kufanya mambo yao, lakini vile vile mawazo yao huru kuyatoa bila kipingamizi chochote kile. Kwa hivyo tunasema kwamba more or less ni kama tumebadilisha jina.
sasa? Sasa Maalim, tunashukuru umetusaidia kuweza kupata picha kuhusu hiyo itikadi ya utajirisho ambayo CUF wamekuwa wanaihubiri kwa muda wote huo. Sasa CUF pamoja na Zanzibar, toka katika miongo yote ya siasa za Zanzibar imekuwa inapita katika vipindi tofauti tofauti. Kwa mfano wewe binafsi toka mwaka 1985 ulipojaribu kuitafuta nafasi ya urais wa Zanzibar ndani ya CCM, mwaka 95 ukiwa ndani ya CUF, mwaka 2000 mpaka sasa imekuwa inapita kwenye migogoro, na tunakumbuka tukio kubwa sana ambalo liliharibu taswira ya Zanzibar lilikuwa la mwaka 2001 ambalo baadhi walilazimika kuikimbia Zanzibar na wengine walipoteza mpaka uhai kutokana na siasa za pale Zanzibar. Matokeo yake ilikuwa ni mazungumzo ya Karume na wewe mkiyaongoza kwa kiwango kikubwa. Unadhani ninyi kama viongozi wakuu mmeifikisha sasa Zanzibar katika mazingira ambayo haitarejea katika yale ambayo yaliharibu taswira ya Zanzibar?
Niseme kwamba tumepita katika vipindi mbalimbali, na kwa mfano baada ya uchaguzi wa kwanza, baada ya kurejeshwa kwa vyama vingi mwaka 1995, baada ya uchaguzi ule tulikuwa na mgogoro, lakini baadaye Commonwealth ikaingilia, na ilipofika mwaka 1999 tukapata muafaka wa kwanza, na muafaka ule wa mwanzo ilikuwa nia yake ni kuhakikisha uchaguzi wa mwaka 2000 utakuwa ni mzuri, yale malalamiko ambayo wapinzani walikuwa nayo yaweze kuchukuliwa hatua na kurekebishwa. Kwa bahati mwafaka ule tulitia saini mwaka 1999, uchaguzi wa 2002. Kwa hivyo hakukuwa na muda wa kutosha wa kutekeleza yale ambayo tulikubaliana. Hata hivyo, kwa upande wa pili vile vile hakukuwa na nia njema kwa upande wa wale ambao wakati ule walikuwa na serikali. Kwa hivyo tukaingia kwenye uchaguzi wa mwaka 2000 ukawa mbaya sana. Ndio uliosema kwamba watu wakapoteza maisha kwa sababu uchaguzi wa 2000 ndio uliosababisha maandamano ya CUF Tanzania nzima, ambapo watu kwa mujibu wa ripoti ya tume ya marehemu Hashim Mbita, watu 45 walipoteza maisha. Ingawa sisi tunajua kwamba hiyo takwimu iko juu zaidi kuliko hivyo. Lakini watu vile vile kwa mara ya mwanzo Tanzania ikayapata Wakimbizi, ikatoa wakimbizi. Tanzania ina utamaduni wa kukaribisha wakimbizi, lakini mwaka 2001 Tanzania wenyewe ikazalisha wakimbizi, watu wengi wakimbilia Shimoni, Mombasa kule. Sasa hali ilivyokuwa na public opinion katika nchi, international public opinion ilikuwa ngumu kwa serikali ya awamu ya tatu. Kwa hivyo tuka approach tena na sisi kwamba tufanye mazungumzo, na hii ali initiate Mheshimiwa Mkapa. Tukazungumza, tukapata mwafaka namba 2 ambao tuliutia saini Zanzibar, Ikulu Zanzibar. Malengo ni yale yale kwamba tuwe na jamii ya kidemokrasia, yaani vyama vyote vya siasa vipe uwanja sawa kabisa, level playing ground. Vikosi, majeshi vitolewe kwenye siasa kabisa. Na kwa kweli tulitazamia kwamba tungefanikiwa, lakini again nia haikuwepo. Kwa hivyo upande wa pili hawakutekeleza. Kwa hivyo tukaingia katika uchaguzi wa 2005, nao kwa matatizo vile vile. Tukafanya tena mazungumzo mengine, tukapata mwafaka wangapi sasa huo? Watatu. Tukakubaliana kuna mambo tuyafanye, lakini ndio wenzetu, sababu kila jambo ambalo wanaona kwamba hili halitosaidia wao kushinda, basi walikuwa hawajitekelezi. Sasa ilipofika mwaka 2000 na kama 9 tunakaribia uchaguzi wa 2010, pande zote mbili tukahisi joto lilokuwepo Zanzibar, na kama sisi kama ni viongozi hatuchukua hatua, basi pengine ingepelekea kumwagika damu nyingi. Kwa hivyo tukaanza mazungumzo. Mazungumzo hayo niseme tu yalikuja kwa bahati tu, tulikuwa kwenye msiba wa Mzee Shabani Mloo, na pale alikuwepo Mzee Moyo, alikuwepo Profesa Lipumba wakati huo ni mwenyekiti wetu, na mimi. Basi tukazungumza tu pale, jamani, tutaendelea hivi mpaka lini? Kwa hivyo tukasema jamani, iko haja ya kuchukua hatua. Mzee Moyo alipokuwa anaondoka nikamsindikiza mimi. Kama Mzee Moyo, tulizungumza ni muhimu, tunafanyaje? Akaniambia nitakufuata nyumbani. Na nyumbani tukazungumza na tukasema kwamba kuna haja kwanza tusahau yaliyopita. We bury the hatchet. Tuanze ukurasa mpya. Tukazungumza vizuri, akanambia basi unadhani haya tulizungumza? Nikamwambia ndugu yako Karume, kamwambia. Akanambia nitakwenda, lakini sitokwenda leo wala kesho. Sitaki nionekane kama ni mediator. Kwa muda nitakwenda, hata kama unijibu nitakurudisha. Kwa hivyo Moyo akafanya hivyo, akaenda akamwona Karume. Baada ya muda akaenda tena nyumbani, akaniambia bwana, ndugu yako kafurahi sana, nasema mzungumze. Kwa hivyo hatua ya mwanzo tukasema tutumie tuteue tume ya watu watatu watatu ili wazungumze haya mambo kwa ufasaha zaidi, kwa undani. Basi tume zile watu wale, tume ile tuliteua kamati ndogo, na ilikuwa kwa kweli wananchi hawajui, ni very few people waliojua, mimi na Karume na wale wanakamati tu wanaojua. Na ndio nafikiri msingi wa success, kwa sababu wale spoilers hawakupata nafasi ya kuspoil. Kwa hivyo kamati yetu ile ya wajumbe watatu watatu tukazungumza, na mwisho katika pale akasema sasa wakati umefika, nyinyi principals mkutane. Kwa hivyo Rais Karume akanikaribisha Ikulu.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.